Mimi nilikuwa naomba udhamini, niweze kupata udhamini niweze kushoot movie yangu. Kwa hiyo nikiomba, nikiandika barua zile watu wanazipotezea, lakini kuna kazi zangu ambazo zipo kwenye YouTube zinaendelea, lakini watu walikuwa hawanipi udhamini. Kwa hiyo nikachukua jukumu hili, kwa sababu kushoot movie unajua ni gharama, kwa sababu movie si la hauwezi kushoot 100,000 wala 200,000. Kushoot movie kuanzia milioni 10, 15, lakini nilishindwa kupata hiyo pesa kushutia movie. Nikaamua kutangaza kuuza kiungo changu kimoja cha mwili ili nipate hela ya kwenda kurekodi.
Ukasema kiungo hiki ni figo.
Kiungo hicho nilichagua mimi ni figo. Niuze figo, nimechagua kiungo changu kimoja, nikachagua ni figo nipate hela kwenda kurekodi.
Ulipanga uuze shilingi ngapi?
Kwa Tanzania milioni 25, nje ya Tanzania ni milioni 100.
Ulipanga hiyo.
Nilipanga hivyo.
Ulitangaza kupitia mitandao, ulitangaza kupitia barua, ulitangaza
Mitandao nadhani media zote za Tanzania, nadhani kati media nyingi walitangaza, hata Clouds nadhani wao walitangaza. Ni kitu kama hicho nadhani walisha kuongelea.
wateja.
Wateja nilipata wengi, sema sasa nilitishwa, niliambiwa nitafungwa, niliambiwa wewe fanya kazi zako ili uweze kupata hela kwenda kurekodi, sikusaidiwa chochote. Kwa hiyo nikaamua tu kuahirisha kutokana na vitisho ambavyo nimetishwa.
Nani alikutishia?
Raia tu wa kawaida waliniambia hivyo utafungwa, lakini pia hata mkuu wa wilaya aliniambia ni dhambi kufanya kitu kama hicho, ni dhambi kuuza figo yako. Kwa hiyo fanya kazi zako ili kama kuna watu wanataka kukusapoti wanaweza wakakusapoti, lakini wewe fanya kazi zako ili uweze kufika malengo yako ambayo umeyapanga na ndoto zako ambazo zipo.
Ndoto umezitimiza?
Ndoto zangu bado sijatimiza, kwa hiyo bado napambana.
Ilikuwa mwaka gani unataka kuuza?
Huu sasa kuna mwaka wa 3 uliopita. Sijawaza tena kutangaza biashara kwa sababu kutokana na jinsi nilivyotishwa, jinsi nilivyosemwa, jinsi na wachungaji pia waliniombea ili nisiweze kufanya kitu kama hicho, na mashehe waliniombea nisiweze kufanya kitu kama hicho. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu unajua msanii chipukizi anapoibuka hawezi kupewa support, ila msanii mkubwa akiwa yuko akiomba support anapewa support. Ila sisi wasanii chipukizi ambao tunakuja kuja kwa sasa support hatuwezi kupata. Watu wengi wana support kitu kilichotoka.
Wazazi wako walichukuliaje?
Wazazi wangu walikuwa wapo kwenye mitandao, ila ni wachache sana ambao walisikia na niliwaficha.
Uliwaficha?
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Mimi sasa hivi pia ni kinyozi, niko hapa Garden Saluni. Pia kuna mara ya kwanza kabisa nilikuwa nafanya kazi za kulinda ili niweze kutimiza ndoto zangu na malengo yangu ambayo nimejiwekea. Lakini bado juhudi zangu zimegonga mwamba. Walionishauri na walaumu sana, na walaumu sana. Mimi haya si maisha yangu. Mimi maisha yangu mimi nahitaji kuwa zaidi ya Kanumba. Hayo ndio malengo ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo na walaumu ambao wameniambia nisifanye kitu kama hicho, na walaumu pia.
Unaamini kwa sasa hivi ushatoa maisha? Ingekuwa ushatoa sasa hivi.
Sasa hivi ningekuwa nimeshatoa na nilikuwa niko tayari kabisa kwenda kutoa.
Mlikuwa watu mnabageni bei.
Watu walifika, watu ambao walinitafuta kwenye simu wasiopungua kama ni 25.
Wanakuambia vipi? Dau la mwisho waliokuwa wamefikia?
Watu wengi wamefika kwenye milioni 10, milioni 12, mwingine anafika na milioni 10. Kuna mwingine akanifuata hapa hapa Iringa, alipanga safari yake kutoka Dar kuja hapa Iringa. Alikuja kwa hiyo hela milioni 10. Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo.
Kwambia ongeza ongeza bwana.
Nilimwambia aongeze, lakini na yeye alishindwa, basi na mimi nikaamua kuachana naye. Lakini na malengo makubwa sana. Pia na ndoto kubwa sana. Pia nina hasira sana kwa wale watu wanaosema wao wanasupport vipaji na sijaona mtu aliyemsupport. Pia nina hasira nao sana. Lakini na imani hivyo, iko siku naweza nikafanikiwa katika mambo yangu.